Principal of the institution, chaplain, deputy, the class principals, I believe. I'm not new to you, you know me, so I know you are prepared for the message. I was just asking the chaplain if he can get another mic, if it is possible, because I'm used to using a character to read as I expound the message or exegete the message so that you get it. I'm privileged again to be associated with the 10 point something characters. Amen. Yaani wanaume, hii 10 ni yenu. Simseme ni yangu. Kwanza on it, okay? Unajua kama wanasema 10 na ni moyo moyo unasema na sioni. That one becomes hard. But if we are talking together on the same wavelength, kwamba we are getting that 10 and it is ours, then definitely it will come to pass. Now, when I was told to come back again, not to speak to the whole student body, but to speak to the candidates, the leavers, men of value, I said, wow, what am I going to share with them? Now that the other time I had almost exhausted the message that I was giving to you when you were all in that assembly. Now, today I'm supposed to speak to characters who are finishing. And so I've come with a message of finishing strong. Finishing strong. And finishing strong yake, hii ni yenu, hii si ya wote. Na I thank God kwamba umeletwa ndani ya chapel, ndio at least tukisema inaguza baba na anaamua Yesu ashukishe 10. Unajua changamoto ni kuamini, eh? Yeah, when you don't believe, hata wewe mwenyewe hujiamini, yani unasema me. Ukifika mahali na unajiambia me, then that is the problem. So I've come to make you believe that you are able to make it. Amen? Now, I was still looking for that mic. It is here. Oh, good. Now, one student to come in front, come with your items, kuja na kila kitu, tutafanya ile kazi yenye tulifanya siku ile. Nani huyo? Nani? Ndio nani? Ati kuna ni nani? Huyu ni kuja, hiyo jina si yangu. Yeah, come with your items. Yes. So you will sit on that appointed or anointed seat. Unajua ndugu, I hope you are an A material. Yeah, sasa tumejiweka kwa tabu, that A must be there. So you will sit there and you will help me reading the verses that I will request you to do so. Now, having been given that, and as a servant of God, the other time I talked about the man who had gone to, yes, and there was a psyching statement that psyched him to do it. Kumbuka ng'ombe. Now I have come with another one. And then now this is a character who is in the Bible, a biblical character. This character is by the name David. So I've brought the name David. Can you tell your neighbor David is here? Yes. So that name David has how many letters? 5 letters. Good. Now we will use the name David, but the theme or the topic of this message is David who knew how to kill giants. David who knew how to kill giants. That is the topic. So that we are able to follow how giants are killed. There is a giant in front of you. What is it? Yes, yes, it is a giant. So I brought David who knew how to kill giants. And I want us to prepare to kill giants and to kill this giant in front of us. How are we going to do it? David was much more than the mere character mwenye anajulikana na sling. He was much more than the mere slinging or a pebble. Hakuwa na kama hiyo sling, lakini was much more than that. Every day giants are there. One of the giants that is threatening the form fours now, the candidates, is the KCSE paper. And sometimes you may not believe that a sling can do it. You may not believe that you call It in Kalenjin, in Chemasindaria. What do you call it in Luhya? Yeah? Ile kamba ya kutupa nayo mama. Inaitwa? Hadi bwana mwelewi hicho. Hiyo. We call it Chemasindaria in Kalenjin. Hiyo kamba. And so David, it's not just that he used that. Sometimes we may not believe kwamba a sling can destroy a giant. Sasa imagine thousands of people, thousands of soldiers are prepared to kill the Philistines, but the Philistines are only a character who is called Goliath. The name Goliath could show these characters. They are prepared thousands and thousands, and in ranks, kuna ranks ya sijui rank A inaitwa battalion 1, battalion 2, mpaka battalion 9 in hundreds. 100 group ya kwanza, 100 ya pili, 100 ya tatu, na inaendelea na ujuzi. 100 ya kwanza wanaitwa battalion ya kushtua. Kuna ile battalion ya kushtua, ya kufika tu, alafu wana retreat. Then battalion 2 ndio wanakuja na sasa wanaamua na ile bunduki ya kulipua, ile ya kushtua tu tena bado inaitwa G3. Alafu sasa kunaenda mpaka battalion 10 bana, ile sasa inakuja na mashine ile inasukuzwa na imelalia mahali, alafu inawachilia risasi nyingi, si moja. Inaweza hii msitu izia na labda kuna character na anaiachilia, inaua the characters pamoja na wanyama ndani ya hiyo msitu. So wale ni battalion 10, lakini ya kwanza wanakuja kuchukua tu. Alafu wanaanza hivi. So those battalions were there. But imagine the battalions are there, the characters are there, but there is only one giant. He was 9 feet point three, 9.3 feet urefu Goliath. Mimi ni 6.7. Kama imezidi. Sijapima sana. Eh? Sifiki 6. Bana wamenishika unasema 5. Haya, wacha tuseme 5 point something. Alafu huyu ongeza sasa ndio ifike 9. Sasa kama hii size yangu hii, ongeza ndio ifike 9. Kama hii ni 5 point, anatakana ngapi ya point ndio afike 9? My friend, sasa imagine another 4 on top of this. This is a very big giant. Alafu ni miraba minne, jamaa ameshtunya poa. Ameweka six pack yake iko hapa, kifua iko mbele, alafu amejifunga vizuri. This man was there and we are informed. Sitaki isome yote kwa sababu I want to just go to the right place. We are informed that these characters wakati wameenda kupigana kwa ile valley in chapter 17 of First Samuel. You can write that one. First Samuel chapter 17. That is where we get the story of David. We are told when they were in that valley, wanaume wa Israeli wako upande ule na wanaume wa Filisti wako upande ile. Alafu this character anaitwa Giant Goliath. Vile mmejua hiyo story, huwa anatokelezea, anakuja anasema ehe. Alafu anawatisha Waisraeli akiwaambia, ninyi wewe, mbona nawahurumia sana ninyi? Iwapo kuna mmoja wenu ambaye anaweza kujitolea aje aniue, akiniua mimi, hawa wanajeshi wote walio nyuma yangu watakuwa watumishi wenu ama watumwa wenu. Lakini nikimuua yeye, ninyi Waisraeli na Wayahudi wote, wanajeshi wanaoita wanajeshi wa Mungu, mtakuwa watumwa wetu. Na atokelezee sasa. Alafu tunaambiwa Waisraeli wakimwona pamoja na the king wana retreat. Na hii inafanyika. Sasa hii tumeona giant, mwalimu deputy amesema hapo vizuri kwamba you have how many days? 60, 61 days. Na kuna watu wataanza kujikimbia. Leo sasa kitu imekaribia hivi. There are characters who start saying, "Wazee, hii ni mbaya." Yaani mpaka Depa anasema ni 61. Mbona ungenyamazia hiyo kitu? See, kuna kale kauoga kanatokelezea. So imagine including the king. So I'm sure you are not alone. They are included. Hello? Including your teachers, the principals, the class principals, they are included.
Wote wao wananiuliza.
Wote wao.
Very young. Alikuwa anachunga kondoo ya baba yake. And even the call yake ilikuwa tofauti. We are informed that yeye aliitwa tofauti sana. When the sons of Jesse were invited, walikuja wakajionyesha mbele ya Nabii Samueli. And the prophet akasema, aha, kuja. Akimwona mmoja anakuja hivi anasema, this one deserves to be the king kwa sababu ya kunenepa kwake na vile alivyo na stamina. And then God tells him, prophet, do not do it. Mwacha apite. Eliab akaja, mwacha apite. Abinadab kama anaitwa nani anakuja, mwacha apite. Shama akafika, mwacha apite. Eh? Wale characters wakapita wote. Alafu akaulizwa, do you still have another son? Kwa sababu Mungu amesema, sio hawa.
Akasema, na kuna kingine anachunga kondoo ni mdogo.
Akaambiwa aitwe sasa.
And we are told when he arrived,
Jamaa akaonekana kwanza
ni mdogo, lakini sura chonjo.
Biblia inasema hivi, sijui sasa vile alikuwa, lakini we are told he was handsome. Sasa alipofika na akaambiwa na Mungu, anoint this one is to become the king. Wakati amekuwa anointed, now it reached the time wakati vita inaendelea. And this man, God wanted him to show that he was really David, the man to become the king of Israel.
Now, wakati amefika wakati wa kupigana,
When the Israelites were still there, ikafika changamoto ya wanapigwa na wameogopa. Now D, nimesema how many letters? 5. Sasa utaandika D peke yake, D A V I D. Wanasema kwa CBC sound, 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 sound. Hakuna letters, ni sounds.
Now D
It starts with the name discipline or the word discipline. It stands for D, discipline. Na tunapata kusikia discipline ya Daudi ilianza baada tu ya kupakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta, when the prophet was told, rise and anoint him, this is the one. Maisha yake ikaanza kuwa tofauti. When you are brought to this school, you are called by God to join St. Anthony Boys. Kama ulikuja second year, form 2, ama ulikuja kumalizia form 4, ama ulikuja from form 1. How many walikuja tangu form 1 wametoka hapa, walikuwa hapa wanaendelea? Those ones who were here from form 1 mpaka sasa. Quite a number. Big number. Alafu wale wengine tulifika katikati hapo, labda uliambiwa shikilia hapa kwanza, alafu uende form 3. So you came later. But you are also called to be in this institution. Now, after the call, David became so disciplined that one day his father
akamuita akamwambia, Daudi, kuja hapa.
I'm told Jesse was blind na alikuwa amezeeka ya ukweli, and probability kwamba alikuwa amepoteza mke wake was high because hakuna mahali jina ya mke wake imementioniwa, the wife of Jesse, but we are told he was very old. So one day when the boys, the three characters, vijana wake watatu walikuwa wameenda vita, they had accompanied the men to go for war. And while there, we are informed kwamba walipokuwa pale, the father felt that it is good to send someone aende awaone. Yeah, aende awaone vile wanaendelea. Na baba yake akamuita akamwambia, Daudi, kuja. Akapewa mikate ambayo ilikuwa imekauka, alafu na mahindi. We are informed mahindi sijui ni kama ni mahindi choma, ukisoma vizuri ni kama mahindi choma, kwa sababu of course ukipeleka vitu yenye inaenda kuharibika itaharibika, lakini mahindi choma inaweza kupitishwa kwa moto hivi kidogo na unaendelea kuitafuna. Mkate ni ile ambayo imeogwa lakini haina mafuta ili isiharibike. Sasa 10 of them, alafu 10 pieces of maize, I don't know what. Then wakasema wapelekewe kiongozi wao, kiongozi wao apelekewe kitu wakule, waendelee kwa vita. Now when David was sent, he became disciplined. Hakumuona na akasema, sasa tena nini gani tena? Hatunaniambia nini nione watu? Sio wanapigana, ikiumana wanarudi. Kuna haja gani?
And
You know, some of us saa zingine tunafika kiwango hiyo ya kutokumbuka mahali tulitoka. Jamaa hakuteta, alimwambia Dad, akasema niende na hiyo order, sawa. We kuja hapa kijana, we mzee kuja hapa, mtachunga kondoo wakati niko napeleka chakula kuwapelekea wale wenye wanapigana pale Valley ya Ela. I'm going there. Sasa mtachunga kondoo. Na akafuata sheria. The next morning we are told he woke up very early in the morning. When you read the Bible well, utasikia he woke up the next day early in the morning and he left. While on his way, akawa anasaika, akasema nataka nione ndugu zangu vile wanapigana. Yeah, this is good. I'm still young, lakini nataka kujitayarisha nikuwe mpiganaji. Yeah, wacha niende niwaone. As he was there, akafika anaona watu wana retreat. Alafu akafika wengine wameretreat kabisa mpaka karibu mahali yeye yuko. Ndiye akawauliza wewe. Kabla hajauliza kwanza aliwacha chakula kwa gate. Kuna mahali walikuwa wameweka kwamba ni mahali pa kuacha chakula. So he left the food with the keeper. Na alipoacha hiyo chakula akanyemelea polepole kwenda mahali wanajeshi wako. Nataka muone huyu kijana akienda. Wakati anafika anawapata watu wana retreat, wanasema ndio huyu. Bwana ametokelezea tena ndio huyu. Hey, ya huyu jamani mrefu bwana. Hii si ni mbaya. Hey. Na wakati anakuja hivi naye Daudi akawanyemelea na kuwauliza, ni nini? Akamwambia, oh, wewe nani? Mimi ni Daudi. Sasa unataka nini? Ati nimewaletea ndugu zangu chakula. Unauliza huyu? Huyu. Huyu jamani mbaya. Ona vile kwanza ni mrefu. Huyu amekuwa akitoka kila siku asubuhi na anatutisha. Sasa umefika tukio tumetishika. Ndio huyo anakuja tu.
Na sasa hiyo Goliath anakuja polepole akisema, who is willing to fight with me? Na madoido yote. Na wale wanarekebisha wanasema, nani? Nani? Including the king. Saul was there. Yeah, turudi tu kidogo.
In the process, Daudi akauliza, wewe na mwenye
He became concerned. There is a seed in that seed, in that deed. So akaandika dash concern. After being anointed, this became a concerned character.
Alipofika pale, because of the anointing, he became concerned.
David became concerned, akauliza, wewe,
Huyu jamaa mnasema anawatisha, alafu mwenye ataua atapewa nini?
Vijana wale wanajeshi wakamwambia, wewe unataka kuua? Wacha kujifanya hapa. Hizi kitu si ya kuuawa, hii ni mbaya. Lakini Daudi akasema, mnieleze. Akaambiwa, if you kill Goliath, one, the king has promised that he will give you wealth. That is number one. Number two, he will give you his own daughter to become your wife. Number three, your parents will not pay taxes.
Na akasema wealth, wife, free free, alafu no taxes.
Sasa huyu mwenye ameteseka nyumbani hata lipa kodi tena. Mimi ni sonko na mke wa mfalme. Hii ni kitu naiendea. Hii kitu naiendea. Alafu akasema
ni hiyo. Alafu akauliza, when you read, alirudia mara mbili kuuliza, wewe mko serious? Mko serious? Amesema kabisa kwamba ukiua Goliath
unapata mali, mke na kutolipa kodi. Akaambiwa hata hapo hapa saa hii. Ndio huyo ameketi. Ni mfalme ni huyu. Saul akawa amekaa. Sasa Daudi akasema na mimi niko tayari.
Watu wakanong'onezana, wewe hii kijana ndiye anasema ataua
huyu. And in the process there was opposition, not from other people, other sources. There was opposition from his own siblings. Eliab, Shammah and
Abinadab. Akatokelezea na kumuuliza Eliab ndio mkubwa, akamuuliza wewe unakuja kufanya nini hapa?
Alafu ukisikia story inasema
Umewacha nani kondoo? Alafu story inaendelea, nimekuja kucheka cheka hapa tu. Those are the words. I'm just using my language,
lakini ni hivyo tu vile alisema.
Umewachia nani kondoo? Umekuja kufanya nini hapa? Na umekuja kucheka cheka hapa? Mjinga, ungewacha. Sasa Daudi akauliza swali,
He went to an A. Asking. Alianzia wapi kuuliza? Alianzia wapi kuuliza? Kwani story ya Mungu mnafuata? Alianzia wapi akuuliza? Aliuliza, wewe mwenye ataua huyu jamaa atapewa nini? Alafu akaja tena ndugu yake alafu kumwambia kwenda kijana, umekuja kufanya nini hapa? Akauliza, kwani ni makosa hata kuuliza tu swali? Nimekosea? Si baba alikuwa amenituma niwaletee chakula. Sawa. Alafu akawachana ndugu yake akaendelea kuuliza, wewe mko serious? Mwenye anaua anapewa hizi vitu tatu. Akaambiwa eh. Akasema mwambie mfalme niko tayari kuua Goliath. Watu wakanong'onezana, amesema anataka kuua. Then in the process watu wakasema sisi tumwambie mfalme. Wakaenda wakamwambia, ishi milele ewe mfalme Sauli. There is a boy here who has confessed he wants to kill the giant. And he has nothing. Hana silaha yote. Mfalme akasema, summon him here. And then David was taken to the king. David alipofika pale akauliza swali. And I want you to read from there. Soma yangu, usisome hii ya wasomi. Hii ni kitabu ya wasomi, Biblia ni yangu. Hii yangu ni ya wachungaji, soft English. Haya. Sasa soma 34 to 35. 17 34 to 35. Hiyo ni iko kwa asking, eh? Nataka ukuwe sharp so that na hiyo kuna mbele uende huko. Yes.
The Bible says,
Hiyo sauti ni ya Goliath. Haya, wekelea mic chini kidogo ndio isitoe sauti mbaya.
But David said to Saul,
But David said to Saul,
"This servant has been keeping his father's sheep."
Hiyo sauti inaharibu kidogo. Aha. Now amefika kwa Saul, alafu amesimama mbele ya mfalme and he told what? Hebu soma, aliambiwa nini mfalme?
The Bible says, but David said to Saul, "The servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear come and carry off a sheep from the flock, I
I went.
went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it returned on me, I seized it by its hair, struck it, and killed it."
Haya, sema hiyo yako. Now, David ameenda kwa mfalme na akaambiwa, kijana, uko serious you want to kill Goliath? Akasema yes. Huyu jamaa amepigana vita nyingi sana. Ukisoma from 30, 30, 33, anaambiwa na mfalme, this one has fought many, many battles and you are still a young boy. He has a lot of experience. You don't have any experience. How do you believe that you will kill this giant? Jamaa akasema, mfalme ishi milele. Huyu kijana mwenye unamuona hapa huwa anachunga kondoo ya baba yangu. Hawa kondoo wakishambuliwa saa zingine na simba ama na dubu, anaitwa dubu ama anaitwa nini kwa Kiswahili? Bear. Akishambuliwa na hao wanyama, mimi huwa nawashughulikia wale wanyama. Simba namshika na kumrarua, kisha naokoa kondoo wa baba yangu. Na sasa kama huwa nawaua kina simba na kina bear, sembuse huyu mfalme, ukinipa ruhusa, hii giant naimada. Oh my goodness, hello. How many are willing to be like David and say, yeah, nishafanya mitihani nyingi. Kuna zingine hata zinasetiwa ni ngumu ngumu. Nimekuwa nikizifanya hapa kwa hii shule, nimepitia pitia zote. Hata walimu wanasema nifinye, you know. Unapata 100 lakini inawekwa 80, ama unapata 100 juu ya 100. Sembuse hii ingine yenye wana set ambayo watashughulikia watoto wote waliowachia na waliotukana. Unajua hii mtihani ya KCSE ni rahisi. Yenye inakuja hii ni rahisi. Wanajua kuna watoto wanasoma mpaka saa 8 wanaambiwa jua imekuwa kali. Lakini ninyi mko hapa every other time mwalimu wako darasani, so now class, na hiyo yote inafanya now the character knew that this one will be a very easy thing to tackle. Kama huwa unashika simba mwenyewe mwenye anapigana, simba hawezi kuachilia. By the way, akishaona kondoo alafu iambia ukuli, ai, Kuna jamaa ameimba wimbo kwa Kikalenjin ya kukejeli. David anatumia hiyo wimbo.
Alo tira we meta we lo tira we meta we.
Nasema ngoja leo utaniona wewe. I wish tuwe na hiyo psyche. Weka KCSE kuja haraka.
Kuliko kusema oh, ndio huyo amekuja. Ni mrefu bwana.
Unajua unaweza kupatia kaua wengine mpaka hata ukiona mtu akisema
This paper was easy.
unajiuliza kimoyomoyo na unamuuliza hata kimoyomoyo.
Wewe ni mtakatifu.
And probably you are even asking yourself, kwani huyu jamaa anasema hii kitu ni rahisi, anajua yenye tunafanya. Kwani amepewa na nani? In the process I want to challenge you today. Be like David, mwenye unakuwa courageous mpaka unasema nimekuwa nikifanya mtihani nyingine, hii kitu naifanya. Sema kwa pamoja, nimekuwa nikifanya. Na bado hivyo nimekuwa nikifanya. Hii naifanya. Nimekuwa nikipiga. Hii naipiga. Nimekuwa nikiondoa. Hii inaondoka. Imekuwa ikienda. Hii imeenda. I like that. And when you say yourself, definitely itaenda.
Lakini ukisema wa unaanza kuwa sifa.
Oh. Kwisha. Najipata mnasema sisi yenyewe hii kitu ilikuwa ngumu. Nataka uondoe hiyo uoga. How many are willing kuondoa uoga sasa hivi? Good. Tupigie makofi kwa lazima. Beautiful boys. Now, are you going to be concerned? Are you going to be disciplined?
Sasa hii ni wakati ambapo hauhitajiki upatikane na makosa. Mwanaume mwenye anatakana kupigana vita sio mwenye anapatikana kwa toilet. Umeenda kula uko ndani.
Niliwaambia siku ile kama sikuwaambia wacha nirudie, kama niliwaambia nirudie. Mpaka hivi wadogo wanakuuliza, wale hivi wenye hawajakuwa huko, we unafanya nini? Umewahi enda kaa toilet mpaka hivi wadogo wanakuja mpaka kwa mapua ndani.
Nuri.
Alafu wanatoka wanarudi ndani ndani huko kwenda kuita mama na baba.
Mama, kuna mtu amesimama hapa tunataka kukula
Na anatukatishia maposi. Sasa kuja ufukuze, unaona mama yake anatoka ndani huko
mpaka kwa
ninakuja naangukia karibu na mkono, unaona tena ninakuja kwa uso, unaona. Are you the one mwenye utakuwa ukifukuza huko nje ama huko kwa darasa ukifanya rehearsals na kufanya revision na kudurusu bila kujali itakavyokuja hiyo paper? That is a character you supposed to be there. Ama mwenye unajipata huko kwa uwanja katikati ya form 1 na form 2
wanasema wewe tucheze, tucheze. Wengine wako ndani wanafanya durusu durusu, kwenda hizi hizi tucheze hapa.
and you are in the field and you are a candidate. Ama unaenda na story kwa kona, unaanza kusema wazazi by 24 hivi November saa nane saa nane hivi umejikata. Yaani haujafanya mtihani lakini umeanza kuona 24 vile utatoka. Na vile mtihani itakuwa utakuwa umefanya ama hujafanya, so long as ninatoka. Alafu sasa unaanza kusaiki na kusema demu wangu alinishow tu straight nikifika pale mazee. Unajua huyo ni form 3, nampenda lakini atakuwa amefunga. Sasa unasema kuhusu msichana mwenye hata ukimaliza ndiye anakuja kukuuliza
Mtihani ilikuwaje?
Unajua ni mbaya sana kama mwanaume uende uulize mtihani ilikuwaje, alafu unasema achana hiyo kitu. Unatakana kufika pale na kusema hiyo sio ishaenda. Nimeipitia hiyo mpaka nangojea tu results. Character mwenye ameuliza maswali na ako discipline. Ai, so unapata. How many are willing to target this and focus on the animal alone? The giant. How many are willing to be focused on that giant? Very good. Focus on the giant. Wachana vitu vingine. Hata kama kuna dem area, wacha kufikiria sahihi. Hata kama uko na picha yake, unatoa.
Nenda weka pale kwa picha yake.
Unajua wengine wanakuambia wakati ule kwamba wanapiga picha alafu wanajiachilia. Hata ukiona vile anafanya. Unasema, in the process, badala ya kuconcentrate kufanya revision, una concentrate kwa sura ya msichana. Na unasema zote hiki
Chonjo mpaka unaileta picha yake mpaka kwa mdomo na unarudisha.
Na labda ako shule ingine kubwa. Sasa hiyo naye anadurusu, anapitia hata hana picha yako, lakini uko na picha yake. Sasa anauliza maswali akisema, sasa we wakileta question kama hii unafanyaje? Na nini wanaelewa? We hii ni subject yako, wewe unadupoa kwa English kuja. Hebu explain kwetu wote. Huyo naye anakuja na anasema as in kiletwa hivi, this is how to go about it. Na ana explain, wewe una hello? Kati ya wewe na yeye nani atapata good grade ya maana? Ako serious. Na wewe unaendelea kusema hata nikianguka hii ni yangu. Siku yenye anapata A, my friend, hapo mtakutana, anakwambia hello babe, anakupigia simu. Hello, uko na mulika mwizi ya mama. Wakati huo hiyo kadude kamewekwa rubber band ya kushikilia betri ili isichomoke, ndio umeshikilia umeweka kwa mfuko. Hiyo inatolewa na master na unafinya na mkono wote hivi na vidole. Sawa. Na unaficha haraka. Haya anakuja anapata A, babake amemshtua na smartphone, tena ni iPad kubwa na si ya kuweka kwa masikio, ako na unaita nini? Hiyo sio earphones. Ile ya kuwekelea hivi. Sasa ana swipe tu. Alafu anasema ah, wow, na ameshikilia simu huku chini. As in, yeah, nimemaliza. Wow, I got an A. Thanks be to God. Alafu anakuita, wewe uko wapi? Na hiyo unasema, ah, niko area. Aki, I want to see you. Nataka kukuona. Nataka kuja ku break news ya A. Na nataka kusikia yako. Sasa mimi nimekuja niwaulize wanaume, mtasema nini? Akija na kuambia hello, na vile siku hizi mna haki style nyingine. Alafu mtu anaconcentrate kwa bega hapa. Amekuhug na anaconcentrate kwa bega, unasikia
Hii nitamwambia nini na nilikuwa na C minus.
Alafu anasema sweetie, I got an A. What was your grade? Alafu kwanza anauliza ulipata? Unamwambia wewe anza kwanza. Anakuambia si ni wengi, si ni mengi wanaanza. Wewe anza, ni gani hiyo ulipata? Unasema ah, wewe anza kwanza. Kwa sababu unaogopa kusema yako. Alafu anakuambia I struggled. Nikapata A.
Sasa hiyo unashtuka hii.
Alafu unajiambia nitasema nini sasa? Anaambia simeelewa. Na kuna boys wanajua kuwa na reasons. Na sitaki hizo reasons.
Anasema hivi, unajua wakati tulikuwa tunakaribia kufanya kuna ka ugonjwa ingine ilitokelezea tu ujinga ujinga hivi kagonjeka.
Sasa babe, hata sitaki kusema vitu vile nilipata. Yaani hata hauhitajiki kusikia.
Lakini bado unanipenda.
Sasa nakwambia of course I do. Lakini uniambie ulipata. Ukisema C minus, my friend. Sasa anashika ile iPad yake na kuswipe na hakuna mtu amempigia. Alafu ana receive, ana adjust hiyo kitu nasema yes. Mom, niko tu around. Nikuja home. Sawa, saizi fine. Alafu anakuambia babe, mama amenitaka home. C minus na A. Tunaenda wapi? Sasa hiyo una watu hapo. Wangapi wangependa wakisema I got an A, unasema yeah, that is my bed. Na I got an A too. Alafu unasema hey, hey, hey. Na hiyo unasema unasema kwanza hii ni noma. Sasa wewe fikiria hapo. Fikiria huko, wacha kwanza kusema hey. Sasa hii kuna vitu vingine vinaweza fanyika. I want to challenge you. Think like David and have discipline and ask questions. Then answer the questions. Answer the questions. Asking and answering. So A for ask and answer. Weka tu dash answer. Asking and answer. He was able to answer. Nimekuwa nikipigana na lions. I have done this to them. And so this one, I'll also pick this one. Give me an opportunity. Sasa hapo, wakati alipewa opportunity, he went to letter after A, D na A, V, verification.
He went to verification. What happened after that? Can you voice? Soma.
Your servant has killed both lion and the bear.
Your servant has killed what?
Both lions and the bears.
Both lions and bears.
These uncircumcised Philistine
Yeah? These uncircumcised Philistine
will be like one of them,
will be like one of them. I like that.
because he has defied the enemies of the living God, the armies of the living God.
He has defiled them. Yes.
The Lord who has delivered me from the paw of the lion,
The Lord who saved me from the jaws or the claws or whatever of the lion will do what again?
and he paw the bear, will deliver me from the hands.
He will deliver me from their hand. That is courage. Wangapi wako na courage ya kusema kama nishafanya ile ya kwanza, hata hii nafanya, anapita. Oh my, that is beautiful. Mimi grade yenye umekuwa ukipata, sasa angalia kama ilikuwa A, ilikuwa A minus inaenda A. Kama ilikuwa B inaenda A. Kama ilikuwa C plus inaenda B. So you are going there. Characters will join university in Jesus' name. Amen. Anasema if I have done all this, then God will also give me the opportunity to deliver these Israelites from this giant, this uncircumcised Philistine who has defiled the name of God in front of us. I will do it myself. I did to the bear and the lion, and so it will be again to this character here. I will kill this giant. Hallelujah. Amen. Unajua unaona mwenye anasai, I have done it, I will. Ungetaka hata kupigana vita. Wewe. Hata in future wakati unataka kuoa. Alafu ukiona msichana anakaa mara ya kwanza. Anatoka huko hizi. Mwingine amekataa. Mwanaume ni kung'ang'ana. Siku hizi nasikia kuna slogan nyingine mbaya sana. Ati mwanaume ni jasho. Nilienda shule nyingine hawaogi. Boys hawaogi na ukioga unaitwa mwanamke. I hope haiko ST.ANTHONY. It's not here, is it? Yaani nilifika huko jamaa hawaogi bwana, alafu nawauliza mbona mnakaa hivi? Anasema ah, ukioga wewe ni dem. Mpaka jamaa mmoja mwenye huwa anang'ara ng'ara alikuwa ameitwa Pep. Sasa akisimama anasema, "Hey Pep, uko around?" Ni mwanaume lakini anang'ara. Hey my friends, kung'ara ni part of life na lazima uoshe kichwa ndio hiyo jasho itoke toke ikuwe fresh.
Hata itakaa ngumu.
Alafu unajua ukiongeza harufu
Ya jasho pamoja na mafuta yenye imefunika the pores, alafu una sweat kwa sababu ya kufikiria mtihani, alafu unafikiria zaidi, unasikia kuna haja ndogo na kubwa pamoja na ya nje.
hata hii mtihani unaanguka, lakini ukiwa fresh unapumua sawa, uko chonjo. I want to challenge all of us that when you are disciplined, very smart character, you ask questions and answer questions. That is a good character mwenye anaonyesha atapita mtihani. Alipoulizwa wewe una ujuzi, akasema sina ujuzi, lakini nimekuwa nikipigana na lions. Alipoulizwa unaweza, akasema naweza, kama nimeua hata hii inaua. Yes. Sasa ukiulizwa are you going to get an A? Alafu useme
Hiyo nayo mbona sioni?
what are you saying? Kwamba umeshinda? Umeshinda. How many are saying like David, I will deliver my people from that bondage? I'll get it. Sasa kasirika. Unajua ukitaka kupita mtihani unaangalia kweli, unaona mzazi labda ni single parent. Unaona anang'ang'ana wakati anakutuma shilingi, unasema, my son, you are aware that I'm really suffering. I have struggled to get your pocket money. I have struggled to pay your fees in such a big school. And you are aware how much I pay. Please do something. Come with a good result for the sake of that woman. Sema wazee, kama nilitoka shule nyingine ndogo ya primary na nikaletwa hapa na nilipita KCPE, sembuse KCSE, kama nishawahi fanya mtihani tangu form 1 mpaka sasa, hii kitu naibamba mbaya. For the sake of my mom, I will deliver my mother from that bondage ya kuonekana hana kitu. Hello?
Hakuna ujinga. Mama, kama unamlipia huyu na apate E ama B ama C na akuje na hiyo kitu, tafadhali ungenipatia nikunywe pombe asubuhi na jioni. Hii ni ujinga hii. Kasirika, my friend. Mwambie that boy, excuse me, I will show you. Hata labda walevi wanakuja kwenu wanasema, we, ambia mama yenu anawalipia karo, anateseka.
Awachane na nyinyi, muje kununuliwe pikipiki na mtafute biashara. Ujinga ya kujifanya mnasema na mimi.
Prove wrong that character. Mwambie mzee ngoja upate A akuja aimbe kwa mlango wenu.
Nilijua hii kijana ni ya kupita, hata
Hata ukiona kwa macho ni ya kupita. How many are willing to prove them wrong in Jesus' name? Yes, go for it, man. Even that girl mwenye anasema hi, mwenye umejaribu mara tatu mara nne, prove her wrong. Na anasema si upite kwanza, alafu uje unizungumzie. As in you. Toa results, ukipita hivi na hata usimwendee sasa. Nenda mahali
Vile nimewahi pata results
ya kupeleka university. Can you prove them wrong? Enda kwa niaba ya wengine. Amen. Tell your neighbor, you can do it. I can do it. I am able. Sasa wacha vitu vingine. So how many are going to be disciplined? From now on, discipline ndio ya kwanza. Ya pili, how many are going to answer all questions zinaulizwa? Hata kama swali haijajibu. How many are going to ask questions like David?
Yes.
Good. In fact, as you prepare for exam, uliza uliza maswali. Ukiona mwalimu sasa unamwambia, teacher,
Madam, kuna swali?
Ngoja kidogo. Read ni swali. Mwalimu. Read. Nilikuwa nauliza wakileta hivi au wanasema I'll come to class to elaborate on this. Sawa, mwalimu saa ngapi? We'll meet you sawa. Okay, sawa. Haya. Wewe amesema anakuja leo.
Ask the questions. Acha kujifanya unasema, sitaki kumuuliza sasa. Sasa nakwambia nini hii tena?
Mwalimu akisema
I would like to show the form four.
unasikia kakawa mwingine ya unasikia kurusha mtu ngumi. My friend, ask questions and answer questions. Are we there? Are you going to be like David? Then do the verification. Wakati David amekana mfalme, this character akaambiwa now, may the Lord help you. Do you see that place, young man? Do you see the place where Saul is speaking to David? Baada ya kujibu maswali. Which verse? Eh?
Then he took his staff in his hands, chose five small stones.
Hiyo umeenda mbali sana. Hiyo umeenda mbali sana.
Saul said to David, Go.
Verse 37. Verse 37, hebu tusome hiyo.
Verse 7 says, The Lord who delivered me from the paws of the lion and the paws of the bear will deliver me from the hand of the Philistine.
Yes. Yes. What did the king do to him?
Saul said to David, Go, and the Lord be with you.
Go and the Lord be with you. Amen. Can I say that again? Go and the Lord be with you. You say amen. Mimi najibu. I'm saying it as a servant of God. Go and the Lord be with you. Go and the Lord be with you. Wakinandi wanasema wabambo letu wali wakwe kumikitaji ile amen. Amen. Hebu sema kwa Kiluhya. Go. Hebu sema kwa Kiluhya go. Yeah. That's that one. Okay, fine. Go and the Lord be with you. And now what happened after telling him that the Lord be with you? Continue. He does want to do some, David wanted to do some verification.
Then Saul dressed David in his own verse 38.
Yeah? Pardon?
Verse 38.
Yes.
Then Saul said to David,
Saul said to David,
verse 38 says, Then Saul dressed David in his own tunic.
he did what?
He dressed David
He dressed David with what?
in his own tunic.
With his own tunic. Alimpatia koti yake. This is a king who was a member, who was one of the soldiers. Yaani kings wakati huo walikuwa wanaenda vita, si kwamba wanajeshi wanaenda. Kings were allowed to go to
Helmet on his head.
David fastened on his sword
He fastened the sword.
over a tunic and tried walking around,
He, after wearing all those gadgets ya vita, he tried walking around.
because he was not used to them.
Because he was not used to them, hello, I want you to mark that one. Because he was not used to them,
I cannot go in this.
he said, I cannot go in these vessels. I am not.
He said, I cannot go into them because I am not used to them.
I am not used to them. Can you say that one? I am not used to them. I cannot go with this. I'm not used to them. What is that one? Wacha niwaibie siri sasa. Ni nini hiyo yenye Daudi anasema I'm not used to them? Mwakenya. Makaratasi yenye unachora chora ukisema wazee kikiumana niwe naye. Hello? Unajua ni mbaya sana boys, wacha niwaibie siri. I did that mistake during one of the exams. Hii inaitwa mocks. Nikasema ah, wacha nichore. Si hii ni mocks. Kuna ni mock tu na nasikia hata ni ngumu, wacha nichore Mwakenya. I did it. Wacha nikachora. Wakati nimechora niko tayari kuendelea nayo, mwalimu mwenye alikuwa na wanafanya mtihani wakasema, we want to know if these boys are able.
Sasa mwalimu anakuja darasani alafu anatembea tembea kwa darasa.
If you have any question, you just raise up your hand and I will address it. If you drop your pen, please do not struggle picking it. I'm there for you. I will pick it for you.
Hey.
Sasa ukiona madam hapo mbele na anatembea tembea akisema, boys, if you have any question, just raise up your hand. I will address it.
Kwa hiyo mimi nasema si atoke tu kidogo, atoke tu kidogo, hii kitu nishughulikie.
Tena nimeona maswali na nimeona majibu yenye iko kwa source. Hii swali niko nayo, jibu lake iko hapa. And you know boys, when you concentrate on something ambayo yaani unajua jibu lakini kichwa inasema usijibu, iko hapa. You know that is the worst experience. Wacha niwaambie siri, it is the worst experience. Alafu I'm sharing my own testimony. Sasa mwalimu akazunguka mara ya kwanza, akazunguka.
Yule unajaribu kupeleka mkono hivi, ndio anasema Gabriel, any problem?
Hiyo anasema, ah, hakuna.
Alafu najiambia Mungu, si kitu iko hapa. Najaribu kusoma swali kabisa, nilikuwa nimepata majibu ya hii na iko hapa. Jaribu kupeleka mkono, anasema ah, any problem?
Hey, mpaka nikajiambia, usahau tuanze. Nilipoiambia kichwa wachana na karatasi, unajua jibu, I started answering the questions. Lakini bure nilikuwa nasema
Iko hapa.
na time inaenda. Wakati mwalimu anasema you are remaining with 30 minutes.
Sema 30 minutes na sijaanza na swali.
Ai, wazee ni mbaya. Nika switch off haraka kichwa na kuiambia unajua. Then I started answering yenye najua. Wakati naelekea kumaliza ndio nikapata jibu ya question 1, nikarudi kumaliza. Then when that paper came, I passed it so well. That was the day I declared I will never try this cheating thing. It almost cost me. Alafu acha hapo. Ukafika mahali sasa KCSE inafika. Kuna kasai kingine ilitembea village. Tunaenda mchezo hivi kidogo, alafu tunaenda symposium kidogo ya kumaliza maliza. Tunaambiwa hii kitu iko ground. Hii pepa yenye tunafanya iko ground. Watu wanairevise saa hii. Kaja kwa principal tukamwambia, principal, kuja kidogo. Sisi ni form four. Alafu tukamuuliza, alikuwa funny funny character sasa tukampenda tukacheka cheka na yeye, alafu nikaambiwa Gabriel, wewe si muoga, muulize. Kaambia Prince, tumepata ka wave inaenda hivi. Inasema hii kitu iko ground.
Akaniuliza what is in the ground? Nikamwambia
Pepa ya KCSE. Akacheka. Alafu akasema,
boys, are you expecting anything? Nikamwambia yes.
What do you want me to do? Fanya
Na hatujui. Sasa wenye tulikuwa tunawapata huko wengi wanatuambia hiyo kitu tumerevisia mapema. Hiyo kitu ishaletwa. Sisi tuna revise biology, chemistry, practicals kila jioni. Yaani pepa yenyewe tunarevisia practicals. Na tushafanya na kurudia na kurudia na kurudia. Maswali tushafanya na kurudia na kurudia na kurudia. Kwa hivyo hiyo kitu ikiletwa unaandika vile unaelewa na tunaelewa. And you see all of us started thinking of that thing. Sasa hata tukitembea hivi tukiona mwalimu anakuuliza, "Kicha. Kuna kitu." Sasa nobody was busy preparing for examination. We were busy
preparing to receive.
Sasa unaona wanaume wanangoja kitu. Hata wakati unamsalimia sasa. That was how we behave. Unakimbia kimbia kwa corridor zote ukiona mtu unasema, "Mwalimu, hali ya mfuko." Alafu akipita unasema, "Ah, naenda bwana. Kama hii kitu hakuna."
We waited, we waited.
Mpaka siku moja he came to the assembly na akasema, "Boys, if you are expecting anything from me," and he was already a very old character, alikuwa anaelekea kwenda retire. Akasema, "I am sorry.
Nobody gave me any leakage. And I want to inform you, even if that leakage is somewhere, I will not bring it to you. How dare you? How will you prove yourself that you are a man
and you are carrying the right items yenye Mungu alikupatia, that you want to use it to produce other people like you, and you want me to assist you to carry them? No way! Sasa sisi hatukuelewa.
Uliza huyu jamaa anasemaje?
Ndio kijana mmoja jioni akasema, "Wazee, acha nieleze kama hamkuelewa.
Prince alisema
Kama unabeba vyombo vya baba na yenye inaweza kusababisha mtu mwingine akakujua kama wewe."
Hii nakuja bwana, na ukuwe serious.
I told you I went to school when I was 25 years. So wakati namaliza form 4, I was 29.
Sasa usingizi na yake sasa hivi nashika tu tena nipata kulala.
Yeye anasema ameanza kulala. Sasa wazee, tufanye tu kujibu maswali direct na tuandike answers. Ndio mtu arevise peke yake. Tukaanza kufanya hivyo. That is how we performed. And that was the only class that broke the record in that school. The only class that broke the record in that school because mwalimu alisema hivyo and he retired the same year. Na akaenda. Those boys have never broken that record. We are still the record breakers mpaka wa leo. Simufanye maajabu ndani. Are you willing to break that record? Unataka kufanya hiyo maajabu? Sasa fanya maneno mawili. Ukivalishwa
Makenya na uambiwe ni hii kabisa,
toa kama Daudi. Sema, "I'm not used to this." Amen. Sema, "I'm not used to this." Am I communicating? Naona wengine wanaongea hii hii. My friend, iwezekane. How many are willing to remove that tunic? Hiyo tunic nani hapa tayari kutoa leo? Yes. Yes. Can we together say yes? Hiyo tena yes. Yes. Hii tunatoa hivi. Na kama kuna mtu atakuja na aseme hii kitu iko. Alafu mwambie muitishe. I have a story. Niliwapeleka wengine kwa retreat. Alafu nikamwambia, "Boys, wanaume ni kujitetea." Alafu akasema aende.
Wewe ni watu wa kanisa. Unaamini tu mambo mambo mambo. Hii kitu unatumia hapa.
Wakaenda kuchanga pesa. Sikia. Walienda kuchanga pesa. They were 600 boys form fours. Wakachanga pesa ya 2,000. That is how much? 600 times 2. 1. Hiyo 1 point something ndio jamaa wakasema tuko rada, na wakaambiwa mkituma tu hivi pa unapata pepa pa. Wakachanga na kutuma.
Wacha jioni. Ndio mtihani kwa kesho. Watu wako hivi. Very expensive.
Wakaambiwa by 6:30 pepa ya kesho inafika. Na walikuwa wamechanga, alafu wamefanya ujinga. Wakati wamechanga wakaanza kuitishwa prayer day itakuja. Wacha prayer day walipofika, kila mtu alikuwa amesimama, mwambie babako na mama yako akununulie smartphone. Sasa siku hiyo mtu anaenda anamwambia mama,
Mimi peke yangu ndio sina simu. Hao watu wote wako na masimu. Mama anasema kama kila mtu ako naye, nakupatia ile yako basi. Na SIM card walikuwa wamenunua wote, wako nazo. Wacha siku ya mtihani ikafika,
Jioni wanangoja, kila mtu ako na simu yake,
wanangoja itumwe kwa the planner, ndio planner asambaze.
6:30, 7, 8, 9.
Kila mtu akaanza kuuliza elfu yangu mbili. By 9:30 kuna ka exam kilituma na majibu. Wakasema wazi.
The next day, hey boys, I hope you are ready. Invigilator, now thank you so much.
I'll supply you with the papers and I expect that immediately
I give you, you wait until I say start.
Okay, good.
Akapeana makaratasi.
Alafu akasema now, akaandika S kubwa na T na dogo. Alafu akaweka dash, dash, akaweka time 8:45 to 10 something. You may now start. Boys wakaanza, wanasema
Kitu tunayo.
Mmoja akaanza. Huyo alianza tu. Wote wakaangalia. Alafu wakaanza tena.
Tuconfirm labda iko mbele huko.
Nasikia mmoja we, nataka elfu zangu mbili sana. The only character mwenye alikuwa amekataa, and get it from me. This is an experience. I've been going to schools. Kijana mmoja alikuwa amekataa, silipi na sitaki, na ikiwafikia ufanye, nafanya yangu.
That was the only boy that got a clean A. All the others,
Nakumbuka mmoja alikuja akasema,
kama tumejikuleta wenyewe, mimi sikuwa mjinga.
akamwambia mama yake,
Kama bado uko na roho, unirudishe. I'll repeat, na I'm coming with an A. Kama uko na roho, kama hauna,
ukisoma. Akarudisha. Thanks be to God. The other year he did the exam, he got an A minus to the university. What am I implying, boys?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tupatie kila mmoja wa wanaume hawa akili na utashi. May they use this baada ya kusoma miaka minne, waweze kudownload kwa kitu kutoka kwa memory yao mpaka kwa karatasi. In Jesus name.
ST.ANTHONY, naona mtu anasema hapa
Hii kitu haiwezekani.
Nani anasema inawezekana? I can do it myself. Hallelujah. So, ambia mwenzako toa. Toa. Wachana. Wacha. Tumia hapa. Use it. It is here. It is here. Not here. Are you willing to do that? Are you promising me that? I want to come and celebrate the 10 point something. Are you willing to do that? Haya, nani atasumbua principal na teachers washughulike? Naona mkono huko. Kuna mtu amelipa. Haya, nani atasumbua kuandika kwa Kenya? Not ST.ANTHONY. Sema no. Not me. Haya. Naona mwingine anasema naongea lakini mimi naandika. How many are willing not to write that one? Haya, sema like David, I don't care. I will go.
Remove this. I am not used to it. Amen. I'll go. I will go. Hebu soma hapo penye anasema I will go. Na umalize alafu tumalize hiyo. I'll come with David. David D for D for A for all, A for ask all, V for verification. So he verified. Inasemekana alitembea kidogo verification, alafu akasema ah, easy, I'm not used to it. Just remove it. Verification. You verify na ukasema hii sijazoea na wachana nayo. Verification. Then I for inspiration. I for inspiration. To be inspired. Nasema mazee, we, I'm going for it. Hebu soma hapo penye anasema naenda. Iko mahali hapo kijana. Umeona mahali hapo? Verse 40.
Verse 40 says, Then he took his staff.
Yeah?
Then he took his staff
If he took his staff, what is the staff? Fimbo yake. He took the staff.
in his hands. He chose five smooth stones.
In his hand. He chose 5 stones. The letter D for discipline, stone number 1. Letter A for asking and answering, stone number 2. Letter V for verification, stone number 3. Letter I for inspiration, stone number 4. And letter D, the last one is daring, daring, dare. Become daring. That is the last stone, number 5. So he chose stone number 1, stone number 1, stone number 2, or stone number 3, stone number 4, inspiration. Stone number 5, yes, daring. Now, I want us to read that area. Alichukua the staff, and then he took what again?
Five smooth stones.
5 stones, Smooth ones, eh? Sikia smooth. Kwa Kinandi tunaita barbaje, ile ambayo imezungushwa na maji, imeletwa mpaka imetoa the top layer ambayo iko na soil mpaka imebaki the final one, the softest one. Hiyo yenye mtu akikutupia hivi unasikia kwisha. Na ni ngumu hata ukijaribu kuweka kwa mdomo unasikia tai tai tai, iko na ina sauti, na saa zingine ukikongesha pamoja hivi inawasha moto. Do you know that stone? The soft one. Sasa alichagua 5, and then after that,
He chose five smooth stones from the stream, put them in the pouch of his
yes, he put them in his pouch. In his pouch. Where is your pouch? Si muko na bag?
and with
Muko na bag, eh? Ya masomo. Weka kwa hiyo bag 5 stones. Then, and with this sling in his hand, he approached the Philistines.
his sling in his hands, approached the Philistine.
Oh, hallelujah. Wacha nione. Hapo ni katikati, eh? Hapo ni katikati. This is David here. Goliath hapo pale. Alafu amekusanya vitu yake na akashika staff yake. Akaenda kwa Daudi. He approached the Philistine. Now the Philistine wakati alimwona Daudi anakuja, akamkejeli. What did he say? What did he say?
Meanwhile, the Philistine in his shield bearer in front of him
He stood there in front of him and
kept coming close to him.
kept coming. He kept coming close to David.
He looked David over and saw that he was only a boy,
And he looked at David, akamwona David na akasema, this is just a boy. Naona hiyo madharau? This is just a boy.
ruddy and handsome, ruddy and handsome.
Yeah? Aha, very handsome. And apart from that, ni kijana anaonekana mtu mzuri.
And he despised him.
Akamdespise. Sikia hiyo story. Anasema,
He said to David, I am a dog that you come.
he said to David,
Am I a dog
am I a dog? Mimi ni mbwa. Ndio.
that you come at me with a stick?
With the sticks umekuja. Alikuwa na staff, staff ni fimbo na ako na sling. Sasa anaonekana ako na sticks. Akasema, am I a dog that you come with me to me with the sticks, and you want to approach me with the sticks, you want to fight me with the sticks, do I look like a dog to you? Naonekana kama mbwa, kama kijana. Hii ndio KCSE inawafanyia.
Ukijaribu kusema nitaandika mwakani, unasema kijana, unanikujia na mimi.
Ukijaribu kutafuta mtu kusaidia, unakwambia kijana, unanikujia, unafikiri mimi ni mbwa? Mimi ni mtu mbaya. That is KCSE telling you right now. Then continue.
And the Philistine cast David by his gods.
The Philistine cast David by his, yes. Na akasema,
"Come here," he said, "and I will give your flesh to the birds of the air
come here, David. I will just get out of you and give your flesh to the birds of the sky to feast on you. You will utakuwa kitoweo ya ndege wa angani.
and beasts of the field."
Ay, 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 and the beast of the field.
David said to the Philistine,
Aya, sikia sasa Daudi, and I want you to cite yourself like you're using David's words. David said to him,
You come against me with a sword
you come against me with a sword and a spear, or no, yes, a spear, and a javelin.
and spear and a javelin, but I come against you
But I come against you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
in the name of the Almighty, the God of the army of Israel,
Hallelujah. The King of Israel, the God of Israel, and will fight you.
whom you have defied. This day
This day, sikia vile David anasema, leo hii, when are you beginning?
the Lord
When are you beginning the exam? Yeah? 6th of November. Sasa unaiambia this day, the 6th of November.
will hand you over to me,
The Lord will hand me over. The KCSE paper, the Lord will hand me over to me. You over to me.
and I will strike you down,
I will strike you down. Continue. Right.
and I will
I will strike you down
and cut off your head.
and cut off your head.
Today I will give the carcass of your
I will give the carcass. Na hii yake sasa ni carcass. Anasema I will just get hold of your body, your flesh. Yake sasa amjibu, I will give your carcass to
to the birds
the birds of the sky
and the beasts of the earth.
and the beasts of the field. Yaani maneno yake alitumia, iko sawa, you will get to know me today. I will cut your head, I will slay you, I will give your flesh, your carcasses to the birds of the sky and the beasts of the field, and you will get to know that I am a God who lives. Utanijua leo. Mimi kijana mdogo. Sasa daring, eh? Nani ako daring kama David? Anasema I will give it to you. I will show you today. Iko sawa? You get to know me today. Amen. Hebu weka mkono juu kama wanaume. I will show you today. Sema I will show you today. I will cut off your head. I will give your carcasses to the birds. Amutai St. Anthony. Manager. Nita. Hebu sema kwa sauti. Unajua ukiwa daring, I will say I'll cut your head. I'll give it to the carcass. You know, I will cut your head. I will give them your carcasses to the birds of the sky and the beasts of the field, and you will understand that I am a God of Israel. Amen. How many are willing to have that courage and be daring in Jesus' name? Receive it. Hello. And what happened? David now went to the daring part of it, and determination and daringness. Or kama kuna determination, andika hapo determination mbele ya daring. He became determined, and he not only stood there, he put his stone, na nataka nimalize kwa hii style. He put the stone on the sling, alafu akaanza kuzungusha. Wewe wacha niulize swali, mimi ni boys. Ni ndege gani inaguswa na mawe
Yenye iko juu ya miti ama yenye iko chini kwa nyasi?
Ya juu ya mti. Sasa David alikuwa futi ngapi? Karibu 3. Alafu Goliath 9. Sekta iko sawa, sio? Ukishika hivi unaona kichwa iko pale.
Na wewe uko chini.
Sasa akasema
1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, wachilia.
Na alipoiachilia, we are informed, ile mawe round soft moja tu ya determination and daring ilienda
Mpaka kwenye paji la uso la Goliath, ikapasua hapo mbele.
Lodge kwa Medulla o Lang'ata.
Na tunaambiwa Goliath alisikia kitu, na kama hamjui, oxygen ikipotea kwa kichwa, you are dead. Sasa ilipofunguliwa hivi na oxygen ikaingia mingi, alafu ikapotea na kila kuwa siku, kwa sababu inatakana ipitie kwa nostrils wewe ndio ishughulikiwe iende kwa kichwa. Sasa hii ilikuwa asili ndani shwa kichwa, oxygen, carbon dioxide, carbon monoxide yote ndani. Goliath mpaka chini. Boom! Na tunaambiwa alianguka kifudifudi, na alipoanguka wale Philistines walikuwa wanasema, ai, Goliath bado anachezea kijana, unaona vile anachezea, ati amelala ni akuja amkanyage, na hawajui ashaenda. Sasa wakati amelala hivyo, wale Wafilisti wanasema, ah, ngoja acheze. Na wanaume wa Wayahudi walikuwa wanasema, hey, na ameanguka kama anajitayarisha. Sasa walikuwa wanafikiri anafanya press ya kusema kweli nani? Kumbe jamaa ameanza tayari. Sasa David, knowing that I had launched the stone in his head, akakimbia, when informed, when you read that one, akakimbia mpaka mahali Goliath alikuwa, akaruka juu ya kiwiliwili chake, kisha akachomoa kisu ya Goliath na akakata shingo yake. Shwa!
Kisha akashika kichwa, kwa sababu nywele ya wazungu ni mrefu, akashika akakusanya yote, na hiyo ikawa trophy.
Akatembea mahali Wafilisti walikuwa. Alipoelekea mahali Wafilisti walikuwa, wakasema, hey, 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 Goliath, wakaanza mbio. Wakati wanakimbia, Wayahudi wakasema, na ameua, ameua. They followed them and they slayed all of them down. Wakawaua wote Wafilisti. Na baada ya kuwaua, they went to Jerusalem with the head of Goliath akiwa ameshikilia. Naye Saul akauliza,
Na huyu kijana ni wa nani?
Akaambiwa, he is the son of a man called Jesse, and he was given wealth, wife, and his father was exempted from paying taxes. How many are willing to receive wealth, wife, and their parents being exempted from paying taxes? Haya, sema David, David. Now we have to call upon David and say, I will be disciplined. Wanaume kama wanariadha shuleni, simameni, simameni, nataka msimame. Haya, sasa tunataka tufanye riadha ya hiyo kitu. I want us to become David now. We don't tell you a lot of things kwa sababu time imeenda and I know nyinyi mnamaliza. Weka mkono wako wa kulia juu. Sema, I will be David. I will be the David to connect people with God. Because I am a connect. Are you the connect? I will connect people with God by killing all the giants. The giant of poverty, the giant of illiteracy, the giant of lack of food, and I will triumph. I will triumph. I am the David. I will be disciplined. I will ask you questions. I will answer questions. I will verify. I will be inspired. I will be daring and determined. Success come to me. Let there be wealth. Let there be marriage. And let there be no taxes. Amen.
Ulisema kweli?
Haya, keti kidogo. Haya. I have come with Makenya. Are you receiving it? I have an information of the KCSE paper that is coming. Are you willing to receive it? Somebody has told me that if you take some drug or you smoke some bhang, it will help you to remove the burnout and stress. Are you willing to receive it? Yes.
There is a yes somewhere.
Hello? Are you willing to receive it? Okay. Somebody.